Kazi. Tutahubiri kwa ujasiri, tutahubiri kwa nguvu zote. Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Tusikatae, tusikatae.
Ikiwa Bwana ametutuma.
Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana Anajua,
Anajua atatuongozaje Kutimiza kusudi lake.
kutimiza. Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
Tusikatae, tusikatae.
Ikiwa Bwana ametutuma.
Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Bwana Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
Anajua,
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Winford Malema, ni mchungaji lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya watoto na wanafunzi jimbo la Kinondoni. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Tulikuwa na mahafali nzuri kubwa ya kihistoria, mahafali ya CASFETA Junior kwa watoto wetu wanaohitimu darasa la saba. Tunamshukuru Mungu, haya malengo tulikuwa nayo tangu mwaka jana wakati tunashusha mpango kazi kama kitengo cha CASFETA Junior Taifa, yalikuwa ni moja kati ya malengo kwamba mwaka huu tuwe na mahafali ya kijimbo, ikishindikana sana basi iwe ya kisection. Na tumeona kwamba majimbo yetu ambayo ndio tupo viongozi basi yawe ni majimbo mfano. Sisi ndio tu wa kwanza kuitikia kwamba kile unachoambia watu wengine na sisi tukifanye. Namshukuru Mungu, jana tulikuwa na mahafali ya kijimbo kwenye jimbo letu zuri la Ubungo na yalifanyika vizuri sana, lakini leo tumekuwa na mahafali haya ya kijimbo hapa Kinondoni na penyewe namshukuru Mungu yamekuwa mazuri. Sasa kwa habari ya Kinondoni, mimi ndio mkurugenzi mwenyewe, maana yake ni kwamba sasa ndio nahusika moja kwa moja. Tukizungumza issue ya swala la maandalizi, kwa kweli haikuwa rahisi. Maana unapotaka kutengeneza jambo lolote lazima kuna maumivu, kuna kusuguana humo ndani, kuvutana. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu amenipa watu wazuri kwenye jimbo langu. Mungu amenipa wakurugenzi wazuri ambao ni wasikivu, wananisikiliza nasema nini, na tunaamua mambo, tunapanga kwa pamoja. Wakileta ushauri sio kwa ajili ya kukosoa bali ni kwa ajili ya kujenga. Kwa kweli tumeshikamana, tumekuwa na vikao vingi. Tumekuwa na vikao vya kukutana na tumekuwa na vikao vya online. Wakati mwingine kulingana na majukumu tumefanya vikao mpaka kuanzia saa 5 mpaka saa 7 usiku. Ni kweli najua wengine ni wake za watu, wengine waume za watu, lakini bado wote walituelewa na tumeweza kufanikisha jambo hili. Tunamshukuru Mungu. Na kwenye jimbo letu jumla ya watoto 350 ambao tumewaandikisha waliofanya mtihani wetu huu wa taifa na ambao wamehitimu leo ni watoto 240, tumewapatia vyeti. Kwa kweli ni mwanzo mzuri. Hili jambo lina mwitikio. Naomba tu nitoe ushuhuda mfupi.
Tulitegemea kwamba tungekuwa na watoto 215, lakini jana tunapigiwa simu na mzazi analia kwamba jamani, mimi mwanangu na mimi nataka mumuhitimishe, ambaye hakuwa kwenye listi. Na ukiangalia sio mzazi wa TAG, ni wazazi wa madhehebu mengine, lakini anapiga simu anasema na mimi nataka CASFETA Junior. Namna gani ambavyo watoto wamepeleka habari ya CASFETA Junior. Tumepata hiyo, lakini sio yeye tu. Bado jana watoto wamebebwa kutoka shule nyingine wameletwa ofisini kwangu kwamba na mimi nataka mwanangu afanye mtihani ahitimu. Kwa kweli hili jambo limeleta mshtuko mkubwa. Watu walikuwa waelewi ni nini, lakini imeleta mshtuko mkubwa. Watu wameshtuka kwamba hili jambo ni gani. Kwa kweli sasa hivi CASFETA Junior haiimbwi tu na TAG. Leo CASFETA Junior inaimbwa na Waroman, maana Waroman walikuwepo, Moravian walikuwepo, Waislamu walikuwepo, wamekuja wote walikuwepo, wamejua CASFETA Junior ni nini. Sasa Baba Askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambari, asante kwa maono yako. Mchungaji wetu mpendwa wetu Reverend Meivukie, Paul Meivukie, asante kwa maono haya. Na sisi tunakushukuru, umetuteua, wewe ndio uliyetuteua tusimame hapa. Tunakushukuru sana mkurugenzi wetu mkuu Reverend Paul Meivukie kwa kutuamini tuwe waanzilishi wa jambo hili. Tumeanzisha vitu vingi kwenye CASFETA Junior na mahafali yameanza kwa kishindo. Leo imekatwa keki kwa maana ya uzinduzi wa mahafali miaka mingine yote. Asante sana, Mungu awabariki.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.